Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tumerudi tena katika awamu ya pili. Tuko na bibi hapa, tuko na bibi, tunataka kujua mambo mengi yanahusiana na wanandoa.
Na ndoa
Bibi, narudi tena swala la pili, nataka kujua haki za mke hasa kwa mume ni zipi? Haki za mke kwa mume ni zipi, au mambo gani yanayotakiwa kufanyiwa mume kwa mkewe?
Kawaida. Mengine tutaambiana na mengine tutatukanana.
Bibi, mimi nataka ufunguke, ufunguke, tupasulie, tufungulie kitabu tupate tuone kuna nini.
Sharia ya mke na mume, mke umnasii mumeo na mume mnasii mke wako, hapo ndoa ipo. Lakini ndoa umeitia ndani, huna uelekevu, huna muone kijiso kama muone kijiso kama punda, nyumba uko wapi?
Hakuna, hakuna.
Una raha tena? Una raha na mke huyo? Nampa talaka yake, ende zake, nikatafute mwingine awezaye kumnasihi mwiko wa tumbo. Ukasikia mwiko wa tumbo ni kuwa waweza kumnasihi mume wako.
Ndio.
Mume wangu kama hivyo watoka safari wa sharia, mume wangu tenda salama, karudi salama. Je, moyo wako asemaje? Mume ona raha, na mke naye aona raha, mume karudi kwa usalama, akuumia wala akutingishika mahali.
Mm.
Mwiko wa tumbo, nasikia mwiko wa tumbo ndio huo, kumbembeleza mumeo kawaida. Mume wangu maji nimekuweka, msio umeshauweka na nini, inaingia lazima kupigia simu na masimu muhimu.
Mm.
Simu muhimu yasaidia kwa fungu lolote. Bibi, mimi leo naingia mjini, unajitayarisha, jamvi lako liwapi? Au zulia lako liwapi? Mswala wako uko wapi?
Mm.
Vikombe vyako vya mafuta na msio wa uso wa uso mbali na maungo mbali, unaviweka kabisa kabisa kama chonjo hivi.
Mm.
Kusudi nini? Huwezi kumtia mtu chumbani kwako bwana. We ukuambiwa utamtiaje mtu chumbani kwako hafla? Hapo ndipo unapokaa sasa, ukajua leo mimi na ugeni na leo nitaula unyumba vibaya.
Ndio.
Pale pale ukimaliza shughuli nayo ukammaliza ukampapasa papasa hivi ukanania, japo usijui kufanya yale mambo, lakini mpitie tu. Ukishampitia hata ukamaliza umekwisha. Lete kitu bwana.
Mm.
Nile sukari guru mimi nimumuche, Hamumucha hiyo mali yako bwana, umekwenda itolea fedha kwa baba na mama, ukataka kuniweka mimi niweze kukufanyia jambo kama hili.
Ndio. Mm. Aha. Kariburu bibi.
Anguka msewe bwana. Sasa haya umepata ya ubavu, haya umepata ya chale, haya umepata ya kinyumenyume, haya alimradi upate ile ile njia yako tu, usipite njia nyingine.
Ndio.
Hii haitakiwi, hii haitakiwi. Umenielewa hivyo? Mkamaliza pale, bi wewe waondoka, vaa kanga yako, lazima upige ukanga, maana upate kuwa na nabii naye avae kanga kusudi ionekane vile vitu alivyovipanga huku stage.
Ndio. Mambo yetu yale. Mm.
Sasa leo bwana watoa kondoo, mwenzio katoa kondoo, wewe utatoa mbuzi.
Ndio.
Wewe mwenzio katoa kondoo, mimi sikutunza tunza gani nitokutunza mimi? Mnazi wa baba ile kule shamba, mali yako, nguvu yako, jasho lako, wamkabidhi sasa.
Taratibu unaweza kumkabidhi kimoja kimoja.
Ala, sasa ngoma imeanguka. Ngoma si namna moja kaka, kuna ngoma haki ya Mungu chozi pia la kutoka.
Mm. Kwa hiyo bibi, nikukatishe kauli yako hapo kidogo. Sauti nataka tuzungumze kwa sauti kidogo tupate tusikilizikane. Je, hawa wanaume hawa wanaotoka wakenda Nje ya majumbani mwao. Ina maana unataka kuniambia hawafanyii haya unatuambia?
Kama hayo hafanyiwi ndo alabudi atoke, lakini kama nakutimizia vatimizika na urisi wa shamba wanipa, hahusubutu. Misha kuchokesha haya sasa, wewe nafuata nini eh?
Hakuna, hakuna.
Misha kuchokesha ubavu ubavu, chali chali, eh? Wewe uwe chini sasa, mimi niwe juu. Sasa nikupe ngoma sasa. Sasa wakati huo waondoka, wenda zako huko, wenda fata nini?
Ndio. Haya, huku tunaendelea na mazungumzo yetu, nataka tena tu break hapo, tu break, tutarudi tena baada ya muda si mrefu. Naomba wanaonisikiliza, wanaonitazama, Fatma, naomba mwite mwenzio Amina, Nali na wengine, naomba wasogee karibu, kuna vitu vingine vizuri kabisa vinakuja.
Sana.
Karibu.